Za juu, vyombo vya juu visiingilie mamlaka za chini. Na kwenye mamlaka za chini tunaanza na familia, kaya, ukoo, kitongoji, kijiji. Hawa waachiwe wafanye mipango yao. Vyombo vya juu viwawezeshe kufanya mambo yao. Watu wanachagua. Serikali za mitaa, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa mtaa. Kwa nini wewe mkurugenzi au sijui nani wa huko juu unaanza kuambia mwekeni huyu usimweke huyu? Sisi kwenye mtaa ndio tunaojuana, na hapa tunachagua kwa kupiga kura za wazi, na tumeshaweka vigezo, kiongozi ni huyu na huyu. Ndani ya chama mnaona, vyama vingine mnasema hawajakidhi vigezo kwa kukosea kuandika jina au tarehe. Mbona tunapoenda benki kuchukua hela, wale wanaotupa hela waambia hapo umekosea, kajaze hivi usijaze hivi. Kwa nini hilo tusifanye kutoa technical assistance? Kwenye nchi makini ya Tanzania mpaka 2014 tulikuwa tukifanya hivyo. Baada ya 2014 kwenda 2019 tumeleta siasa chafu, anayekosea mlime kwenye kosa lake. Technical assistance haipo. Hata nyinyi walimu, mtoto anapoandika namba ya mtihani, namba ya mtihani tunakupa hii, tutakapoanza mtihani ujaze hivi hivi. Umeelewa? Ndio. Hebu andika nione. Tunafanya. Lakini kwenye mambo ya siasa tangu 2019 kimetumika ni kigezo kuwanyanyasa vyama vingine. Alafu ni vyama vya upinzani tu, chama cha tawala hakihusiki. Ni uonevu. Na hilo sio tendo jema. Na kwa sababu limepangwa, aliyelipanga atawajibika. Atawajibika kwa watu na atawajibika kwa Mwenyezi Mungu. Sababu huwezi kuwanyanyasa watu kiasi hicho udhani Mungu ataniacha tu. Haipo. Na kama una influence ifanyike nchi nzima, unalieneza hilo, wewe huna tofauti na shetani. Sababu shetani ndio anatu influence tutende maovu, tumkiuke Mungu, tuanee wenzetu. Ndio hivyo. Yaani jibu kidini ni hilo. Kueneza uovu ni kutoa ushirikiano na shetani. Na si wenyewe tunajua, sababu tuko wa dhambi, tunajua kwenye dhambi. Unapobobea kwenye dhambi, basi unakuwa mfuasi wa shetani. Unaondoka. Tendo lolote ovu ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu. Na hili lisiposemwa, lisipokemewa, wale wanaolieneza ni dhambi yao binafsi. Wale wanaofuata kwa mkumbo wanashiriki kwenye dhambi inaitwa dhambi jamii, social sin. Wote hapa mko Waislamu, Wakristo, mnamwabudu Mungu aliyewaumba. Ndio uzuri wa hapa. Na Mungu huyu aliyetuumba, huo uovu unaofanywa Mungu hajaupa approval.